Ile jezi inatetewa.
Ile jezi inatetewa kwa sababu hakuna jezi duniani ina nyayo ya mtoto kakanyaga. Kisha kile kitu cha kanyaga kwamba tarehe 3 alikimbia. Jezi lazima ichukue kwa sababu ndivyo njia ilivyowatengeneza watu wa Yanga.
Yaani kumbe
Wenyewe kanao wanakiri Yanga safari tumechemka, lakini ukitaka kutoka hadharani wanakuua. Kwanza moja, bila kuhusisha Simba kwenye masuala ya jezi huwezi kuuza.
kivipi?
Na ndio hata Yanga na mimi nataka kujua kwamba je, Mo anaipenda Simba kweli kama tunavyoipenda sisi? Mo anaumia kweli? Lakini mtu ambaye amejitoa kwenye mashindano mwenyewe hana uwezo kabisa ni Kenya. Nikiwawekea na ni kweli. Na kila mtu wa Yanga sasa ukimwona kashikilia pale kwenye nani?
Kwenye unyayo.
Kwenye unyayo. Yaani akitembea mimi nikimwangalia Mzize, mimi hata ungeniambia nauza 50,000 siwezi kutoa. Shida.
Lakini sio wenyewe na nyewe kama hizi tulizoziona jana ndio jezi zenu hizi.
Hakuna Simba hawezi kutoa jezi ya namna hiyo. Hawezi kutoa jezi.
Kwa nini? Sisi zina wadhamini wote wa kijani.
Bahati ile ya kijani msalaba tosha kabisa kwamba ukienda tu kanisani wanakupa kabisa na benchi la mbele kukaa kwamba wewe ni mwenzetu.
Akawaachia tarehe 16 ili msiumane.
Kama wakitutega hivyo watakuwa wametupata.
Leo ni Jumatatu ya jezi, nimekuja kumuona shemeji yangu, maoni yake ni yepi kwenye ile jezi ya mtani wake ya jana, mtoko wa taifa, ile ya kijani na ile nyeusi, zile jezi.
Shemeji wamechemka.
Ngoja kwanza shemeji, kabla hujaenda kwenye kuchemka. Kwema?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia afya njema.
Ndio, ndio.
Shemeji ukisha tukuta kwenye maeneo haya, afya ipo, kila kitu kiko barabara.
Uje afya ipo. Ndio, wamechemka.
Yuko sawa sawa. Jana bana, mimi nilikuwa naogopa sana, nimejifungia jana subiria hiyo saa 6 mtoko niuone.
Ndio mtoko wa taifa.
Lakini ndugu zangu wamechemka.
Watani wako wamechemka.
Ila kinachowasaidia Yanga ni kitu kimoja, kwamba wamebahatika kupata kiongozi aliye bora kabisa. Na injinia kama hata kuwa na papala ya utawala, akawa mtiivu na msikivu, yule anaweza akawa ndo mlisi wa Karia.
Mrithi wa Karia pale TFF.
Bali TFF ni mtu ambaye ana akili. Kwa sababu gani? Nataka nikupe kitu ambacho huwezi kukiamini.
Sawa.
Kwa jezi hii ya Yanga kukosa injinia, unanielewa? Kungekuwa na vurugu kubwa sana.
Kivipi?
Yanga wamekosea sana katika kutoa jezi, miaka yote wamekosea. Kwanza moja, wamekwenda kukata kitambaa, kutoa kitambaa kile cha kubadilisha rangi, kuleta njano, kutoa ile gold na juu kutoa kile cha 5-5 kuweka kitambaa kingine. Kwa hiyo ni sheria ngowi bado kawafanya kazi.
Ile ya njano ile. Kwenye ile ya njano.
Lakini kwa sababu injinia kashaleta umoja ndani ya Yanga, na juzi sisi ndio alikuwa anakula nao chakula. Wapambanaji wote wa Yanga wenyewe kanao wanakiri Yanga safari tumechemka, lakini ukitaka kutoka hadharani wanakuua.
Ndio. Ukitoka hadharani
Utoka hadharani useme Yanga wametengeneza majoho ya kuswalia ya kwenda nao kanisani kwenda kuombea yale na msalaba, Yanga wanakuua.
kwani yale majoji hizi zile.
Bwana, ile moja ni ile ya kijani ni joho, unaweza ukavaa ukaungana na walokole bila shida aina yoyote, ni msalaba tosha. Yaani ule ni msalaba ile ya kijani msalaba tosha kabisa, kwamba ukienda tu kanisani wanakupa kabisa na benchi la mbele kukaa, kwamba we ni mwenzetu, mtakatifu mwenzetu, wewe kaa huko mbele na nani na msalaba wetu.
Ile ya kijani. Kule kwa viongozi kule.
Kwa hiyo vitu kama vile, lakini kwa sababu injinia ametengeneza umoja ndani ya Yanga na kuwaunganisha wana Yanga na kutetea kile kitu cha wana Yanga walichokuwa nacho, injinia akafanikiwa katika hilo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ile jezi inatetewa.
Ile jezi inatetewa kwa sababu hakuna jezi duniani ina nyayo ya mtoto kakanyaga, alafu inasema umesepa, alafu ina tarehe. Jezi hiyo duniani mimi sijawahi kuiona.
Ile si ndio upande wa masimango ndio imewekwa ile pale kwamba nyie mlikimbia tarehe 8.
Hakuna na ndio maana nasema injinia kawatengeneza watu wa Yanga kama vifaranga, kwamba lazima ikae karibu na mama yake ipate utetezi. Jezi Yanga wamekosea. Yaani Yanga bora hata zile za mwaka jana tulikuwa tunapiga kelele, lakini mwaka huu ndio wamepotea kabisa.
Umeona ile nyeusi?
Nakwambiaje?
Ndio.
Mle jezi Yanga safari hawana.
Pale jezi hawana.
Hawana. Na wao wenyewe kaa nao wanakuambia safari jamani jezi hatuna.
Jezi hamna.
Lakini wakisha kuwa watatu, shughuli unayo.
Wanakugeuka.
Shughuli unayo. Usipokaa vizuri hata damu utatoka.
Wanapigania.
La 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 la, lakini wamekosea.
Lakini shemeji kweli yani
Hamna jezi ya namna duniani hazipo, maana pale ilipotengenezwa kwa biashara kwamba wale kwa sababu akili yote injinia nayo yeye kwa watu wa Yanga na kwa ubora wake aliokuwa nao injinia kwamba akikitengeneza hiki kwa akili Yanga ndivyowatengeneza, soko lipo. Soko lipo. Yaani Yanga ukimuonyesha kile kitu cha kanyaga kwamba tarehe 3 alikimbia, jezi lazima aichukue kwa sababu ndivyo injinia alivyowatengeneza watu wa Yanga.
Yaani kumbe sehemu ya kuuza ni kwenye ile tarehe 8 mwezi wa 3.
Kile tarehe 8 mwezi wa 3 wamesepa na kale kiganja cha mtoto
Kwamba ule si ndo mguu mliokimbia
kile kimguu kile kinyayo kile ndio soko lao basi nimemaliza.
Wananunua.
Kwa sababu ukiangalia jezi ile si ndio show ya mwaka jana ile ile. Kwa nini kilichobadilika?
Ipi hiyo? Ya njano.
Ile ile ya njano. Njano si wamekata juu tu, wametoa 5 wameweka kitambaa kingine.
Ile ya njano. Kwa hiyo ile kile cha juu wamekitoa kile cha msimu uliopita.
Cha 5 5 wamekitoa wameweka kingine.
Ila ndo jezi yao.
Alafu akaja hapa chini hapa sasa ndo wakaweka mguu cha mtoto tarehe 3 wamesepa.
Wakaweka kimguu. Tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa.
Wameandika hivyo.
Mliondoka.
Lakini mimi niwasifie tu kwamba wanasema kila mtu upambania kilicho chake. Kwa hiyo wao wapambanie
Kwa wanapambania kipi sasa?
misalaba yao, lazima wapambanie, watafanyaje?
Ile ni msalaba.
Ilishaletwa ile misalaba ilishakuja ina iko dukani, lazima wainunue na lazima waivae. Ataivaa nani sasa ile?
Wao wenyewe.
Wao wenyewe. Wao wenyewe.
Lakini ile nyeusi kali. Ile nyeusi ile kali.
Mimi bahati mbaya tangu nizaliwe sijawahi kuona jezi nzuri ya Yanga.
Hujawahi kuona jezi?
Sijawahi kuona jezi nzuri ya Yanga kabisa.
Wewe hujawahi?
Yaani sijawahi kuona. Yaani mimi nitegemea labda kwa push kubwa ya Jayrutty. Sawa, kwamba Yanga watatoka na jezi iliyo bora zaidi ya kuja kushindana na jezi ya Simba ambayo inakuja kutoka. Lakini tumeshaona tayari kwenye soko. Lakini kila mtu anajaribu kutengeneza soko lake lilivyo. Na nielewa. Na najua mimi kwa akili ya watu wa Yanga kwa namna gani ilivyotengenezwa watanunua sana hiyo jezi.
Ipi ya iliyotangazwa jana?
Nakwambiaje, hakuna binadamu ana akili ya ziada na ya hatari kama injinia. Mimi nazungumza, watu wengi wanashindwa kunielewa. Yaani kashachukua yani yale madhaifu yote ya wanayanga yote, weakness zote kashachukua zote, anazo mfukoni zote. Anajua nikiwapeleka hivi ili jambo litakwenda bila shida.
Kwa ile tarehe 8 mwezi wa 3 ndo pale wanapopanunua.
Ndio soko lenyewe. Hilo ndio soko lenyewe. Zaidi ya hapo hakuna kingine. Yaani soko ndio hilo. Yaani injinia kakaa chini akasema hawa watu nitawavutaje waweze kufanya biashara. Au sio? Nikiwawekea na ni kweli. Na kila mtu wa Yanga sasa ukimwona kashikilia pale kwenye nani?
Kwenye unyayo.
Kwenye unyayo. Yaani akitembea anatembea kashikilia hivi kwenye unyayo.
Wacha kwamba mlikimbia.
Anaonyesha yeye. Yaani ndio, yani sio ubora wa jezi ulivyo na kuiangalia usmart wa jezi. Wao wanakimbilia kwenye ule unyayo tu.
Lakini si washawahi kuambia kwamba Yanga imetengeneza ili kuwanyima furaha Simba? Au hujui?
Ni jambo jema kama wanalo, lakini wanapotea kwenye jezi ya kimataifa kwa sababu mtu mwenye akili timamu kutoka nje ya nchi hawezi kununua jezi ya Yanga.
Kwa nini?
Unanunuaje msalaba?
Sasa si anakuwa ni shabiki?
Unanunuaje jezi ina nyayo kama imekanyagwa na nani na mtoto?
Hamna shemeji, wewe umeumia na ile tarehe 8.
Siwezi kuumia mimi, jambo lilishapita. Unajua kawaida yangu mimi na kitu kimoja. Jambo lililopita usishughuliki nalo hata siku moja.
Hata siku moja.
Mimi naangalia mambo yaliyoko mbele.
Kwa ile tarehe 8 mwezi wa 3 hujajali bwana. Ila ndo soko liko hapo.
Kwa sababu mechi ile baada ya tarehe 8 haijachezwa.
Ilichezwa.
Sasa kwa nini usiandike tarehe 25?
Ila ndo soko liko hapo hapo kwa tarehe.
Yaani bwana huyu jamaa achana naye, yule jamaa hatari sana. Injini hatari mno.
Kwa hiyo itauza ile.
Kwa kuuza kwa watu wa Yanga walivyotengenezwa. Wewe mwenyewe ni shahidi, umekutana kijiweni wanasema safari jezi sio. Lakini akishafika watatu tu. Wakishafika watatu tu, shughuli unayo, bora ukae kimya.
Uachane na hizo mada hizo.
Mimi pale nimefika station nikasema jamani, sasa hivi waumini hakuna sababu ya kuvaa msalaba shingoni, jezi ya msalaba ipo. We. We.
Wamekufanya nini?
Kwanza kimechukuliwa kikombe cha kahawa kimemwagwa chini, akasema naona leo unatukosea adabu kabisa. Basi naambia basi tuacheni tuje kahawa, sababu tumekuja watu kazini huku sisi tukapigana bila sababu za msingi.
Tuendelee kunywa kahawa.
Lakini ndio hivyo, wamechemka, jezi haiko vizuri, lakini kwa sababu ya ujanja wa injinia na akili aliyokuwa nayo ya kuweka wanayanga karibu, kuwasogeza, jezi itatoka.
Wamechemka. Ila shemeji, hiyo unayosema msalaba imepoa, imetulia ile ya kijani.
Vipi? Ukiwa mlokole nzuri. Ukiwa mlokole wala haina shida yoyote. Baada ya kuvaa nani msalaba shingoni na kutosha kuwakilisha jezi. Kuna shida gani?
Unavaa tu ile.
Unavaa tu. Sasa ile kwanza moja imebagua.
Ipi hiyo?
Ile imebagua.
Ya kijani.
Ya kijani. Sasa Waislamu wataivaa ile?
Wanavaa kwani msalaba kweli ule?
Msalaba ule ule huko ni msalaba, ule ni msalaba.
Kivipi? Ule si ule mstari tu hapa.
Tena kuna mtu mmoja akatoa mpaka joo la askofu, liko sawa sawa kabisa. Yaani ukililemba humu ndani ukiweka vile vialama vya ule kumburu ule, basi hamna shida.
Lakini shemeji na nyewe kama hizi tulizoziona jana ndio jezi zenu hizi.
Hakuna Simba hawezi kutoa jezi ya namna hiyo. Hawezi kutoa jezi.
Kwa nini? Hizi zina wadhamini wote wapya.
Bahati nzuri jezi za Simba kila zikitaka kutoka lazima watu watoe kopi ya kutaka kama kuondoa soko kwanza mwanzoni, lakini ikitoka hata tuliangalia kwa nani, kwa Sunderland. Jezi zilizotambulishwa kwenye mitandao kuonyeshwa zilikuwa zingine zilizokuja kuzionyesha Sunderland. Jezi safi nyingine kabisa.
Oze sio zenyewe.
Na sio zenyewe. Amna, sio zenyewe.
Au shemeji mnapiga mtu chenga mwili hivi.
Ndio biashara, ndio soko lilivyo. Lazima ulinde soko lako, litengeneze. Yule bwana, yule Joseph Rwegasira ni mtaalamu wa masuala ya masoko.
Ako ile chenga mwili.
Kwa hiyo anajua hii jezi inakuja kutoka kwa design aina gani. Na tayari yani iko na uwezo, usishangae ukaona ile ya mwanzo iliyotoka ndio kaingia sokoni. Kwa hiyo akili ya mtu wa biashara achana naye.
Ile ya kwanza kabisa.
Wewe ni tusubirie. Yaani ndio nakwambia, ndio maana tunakonda, hatuli, anatunyanyasa Bwana Joseph Rwegasira, Jairut Investment East Africa Company Limited, kwa sababu tunakuwa na shauku ya kuiona.
Anawanyanyaseni.
Shauku iliyokuwa ya kwanza kuona wenzetu wana kitu gani, lakini tayari mawazo yaisha kwamba wale jezi hawana.
Kwamba jezi hawana.
Yanga jezi hana bana.
Sasa hivi mmeng'ang'ania kusema hawana.
Kila mtu huwa anatetea alichokuwa nacho, lakini
Sema nimesikia hapa inakabakaba kidogo.
si nikwambia wamebadilisha, ina unafuu kidogo. Ile ya mwanzo wanaofanyia mazoezi kule Avintawale wachezaji wameachana nayo. Ile unakufa kwenye joto la Dar es Salaam kwa sababu inashika mpaka shingo. Safari afadhali kidogo wamekopi ile ya mwaka jana, kuna unafuu kidogo, lakini jezi sio bora, sio bora kabisa.
Yaani ile ambayo nimeiona jana ya kwenu, yule aliyepiga picha yule, anawachukia yule.
Ni kawaida hilo sisi. Unajua kwanza moja, bila kuhusisha Simba kwenye masuala ya jezi huwezi kuuza.
Kivipi?
Na ndio hata Yanga anakomaa kwenye soko kuhakikisha aweze kuuza jezi zake, lazima aihusishe Simba. Asipoihusisha Simba, jezi haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka. Simba ni brandi kubwa blaza. Simba ni brandi kubwa, wameshajitengeneza kwenye soko lao la biashara. Simba wako vizuri. Kwa hiyo bila kuihusisha Simba, Yanga hauzi. Na injinia kwa sababu anawajua wana Yanga kwamba nikileta swala la Simba tu hapa, sisi biashara tumefanya.
Yaani anashirikisha kidogo.
Akishirikisha kidogo tu anajua kwamba hao nikiwabuka kama anavyosema nikawabuka kidogo tu, nikishawagusa tayari. Na ni kweli wote naambia leo utaziona nyingi sana barabarani, utaziona nyingi mno leo.
Sasa wanavaa jezi zao, hutaki wavae.
Ala, ndio kila mtu analinga na chake, acha wakae nao msalaba yao wavae, hakuna shida.
Kuona uzinduzi wa jezi ya Simba 250,000, 150,000, 100,000.
Hapo tofauti sasa inapokuja kutofautiana kati ya vilabu viwili hivi, kwamba Simba anatengeneza soko lake kwa ubora zaidi na anajua kitu anachokwenda kukitangaza, na tumemwambia kuna mchezaji mwingine maarufu barani Afrika na duniani kwa ujumla ndio anakuja kuitambulisha jezi ile. Kwa sasa huwezi kwenda bure, watu wanatengeneza, ni biashara, ni sehemu ambayo yani Simba upande wa soko blaza, kwa kubrandi Simba biashara.
Mabiashara biashara, mambo ya fedha.
Aba Simba mimi siwadai chochote. Madai yetu ni pale dakika 90 ndio kwenye shida.
Dakika 90.
Simba wamesajili sana sana wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana. Tatizo ni lile tuliokuwa nalo sisi. Na mimi nataka kujua kwamba je, Mo anaipenda Simba kweli kama tunavyoipenda sisi? Mo anaumia kweli na Simba kama tunavyoumia sisi?
Kwa nini?
Nataka tujue haya tunayolalamika ayaweke mtego mwaka ni nani msaliti ndani ya Simba? Adhibitishe, sisi tunawajua, na yeye aweke mtego adhibitishe. Ndio tutajua kwamba je, ana uchungu na Simba au na yeye ananufaika kwenye hii hela ya kwenda kununua wachezaji na yeye anapata 10% pamoja na hela ya kwake.
Kivipi sasa?
Tunataka kujua sisi mashaka yetu ni uongozi. Tunarudia tena kusema mashaka sisi tuliokuwa nayo ni viongozi wa Simba kutokuwa pamoja. Ndio kwenye shida kubwa.
Hapo ndo penye sababu zote.
Benchi la ufundi, wachezaji, hakuna shaka safari wameleta watu. Nani anakuja kuwasimamia wachezaji?
Malengo ya Simba yatimie ni nani? Sisi tunajua mle ndani kuna watu ambao sio. Yaani shida klabu ya Simba sisi Simba wote mguse mwana Simba yote nafikiri ushatembea umeshaona. Watu wana mashaka na uongozi wa Simba tu. Lakini kwenye kutengeneza timu huko hakuna mashaka.
Kwa nini msimtaje huyo sio shemeji?
Kwenye
Kwa nini asiweko wazi?
ndio tunataka tujue sasa. Watu wanasubiria tarehe 16.
Baada ya ngao
Watu wanasubiria tarehe 16.
mkipigwa tu mnamtaja, mnaanza vilio tena.
Mimi nakwambiaje? Na Simba ndio itanusurika. Simba ndio inakwenda kunusurika tarehe 16.
Sawa shemeji. Sasa hapa kuna swali moja ambalo jana nimekumbuka nikuulize. Kabla ligi haijaanza, unalia na udhamini wa GSM au ulishaachana na yao malalamiko?
Kwani zipo zile timu tena?
Zipo kivipi?
Nani kakudanganya? Nani kasema zipo?
Zipo?
Zile timu hazitakuwepo. Hazitakuwepo.
Kwamba zilishuka daraja kwani?
Hazitakuwepo. Hazitakuwepo.
Wewe shemeji wewe.
Hazitakuwepo shemeji, hazitakuwepo.
Wewe umejuaje?
Ninazo taarifa ambazo huenda zikawa sahihi kwamba hata shirikisho la soka barani Afrika limeona kuna upangaji wa matokeo kwa vilabu vilivyodhaminiwa na GSM. Mimi nakueleza ukweli, hazitakuwepo.
Wewe hizo taarifa umetoa wapi?
Hazitakuwepo. Nisikize mimi ninachokuambia.
Taarifa umetoa wapi shemeji?
Hizo za GSM hazitakuwepo.
Mimi nimekuuliza tu malalamiko bado unayo?
Hazitakuwepo. Hazitakuwepo.
Na zikiwepo malalamiko unayo?
Kama zitakuwepo, si tayari ni sharti la kwanza wale wakisaini wanaambiwa kwanza lazima watoe pointi 6. Wao watatafutiwa pointi za kutokushuka daraja. Si unaelewa?
Sasa mbona nyinyi mnatoaga pointi 6 6?
Sasa na sisi tayari kuna watu, na sisi kuna usajili mdogo huko mle ndani wa Yanga uliofanywa na injinia huko ndani ya viongozi wa klabu ya Simba. Kwani ile la kujificha? Ndio mimi nakwambia hivi, tatizo lote linakwenda kutibika tarehe 16.
Wamefanya usajili mdogo.
Tarehe 16 haya yote yanakwenda kuisha.
Wanaweza wakawaachia tarehe 16 ili msiumane.
Kama wakitutega hivyo atakuwa ametupata. Injinia akitutega hivyo atakuwa ametupata.
Ndio. Sababu msingao tu hiyo.
Lakini wana Simba wana akili timamu sasa hivi, wanataka kurejesha klabu yao. Wanataka kuichukua klabu yao, wanasubiria tu waone, kwa sababu hawawezi kuwa wanalalamikia jambo moja hilo wanalolijua.
Kwamba kila siku
Kila siku wanalalamikia jambo hilo hilo. Kwa hiyo watu wanasubiria tarehe 16. Alafu mbichi na mbivu zitajulikana.
na mbivu. Shemeji, malizia basi ujumbe kwa wanayanga ambao sasa hivi hawajanunua jezi.
Mimi nitaka kuwapa tu wana Yanga. Hivi ilikuwa ni griba kwamba Yanga kumtengenezea umaarufu Mzize au la?
Kivipi?
Sasa mimi nikimwangalia Mzize, mimi hata ungeniambia nauza 50,000 siwezi kutoa.
Shemeji imeanza kwa nini?
Mzize mimi ukiniambia nauzwa 50,000 mimi sinunui.
Kwa nini?
Ni mchezaji wa kawaida sana shemeji.
Jezi ya kawaida.
Mchezaji wa kawaida.
Ile migoli ya chani ulikuwa uioni.
Na kueleza hivi, nafasi 50 kwa Mzize goli hili. Mpe nafasi 50 Mzize, unapata goli?
Moja. Shemeji.
Brother, ile mechi katutoa yeye
Ya juzi.
ya juzi.
Sio ukweli.
Ile alikuwa anafanya mambo haya.
Mawili.
Penalty ilishakaa 100% Kwa mtu mwenye akili timamu, striker ambaye ana akili anajitambua. Kwa sasa mwalimu mwenyewe ashika kichwa wakiwa kwenye mkia akajua nishakosea. Pili alikuwa anafunga ile goli. Lakini yote kayakosa. Alafu kuna mtu akatoa bilioni 2 amnwenzize. Yule akili hana. Acha acheni kutaniana bana kwenye mpira bana. Hivi unaona bilioni 2 kama 2000 eh?
Wewe shemeji, wewe maamuzi yako ya mwisho
Tubaki naye kwenye ligi tu.
abaki tu hapa.
Asubiri kwenye timu zake hizo zinazovaa nembo moja zimpishe wamtengenezee jina. Yaani kilichobatika kwamba Yanga amewatengenezea, ndio nakwambia engineer sasa mimi ananipa tabu sana. Kwamba amejaribu kutengeneza kuwatengenezea yani kawatengenezea yani kitu ambacho kwa support wachezaji wa Yanga waonekane wachezaji wakubwa sana na wa maana sana.
Kipi sasa hivi?
Lakini wanapobaki uhalisia ndo kama ule.
Tujisifie tu tumefungwa na timu kubwa barani Afrika, timu namba 1.
Morocco.
Lakini ndugu zangu wa Kenya pole kwenda kufungwa na Madagascar. Nawapa pole nani Uganda wamefungwa na timu kubwa Senegal.
Ndio.
Lakini mtu ambaye amejitoa kwenye mashindano mwenyewe hana uwezo kabisa ni Kenya. Wanakwenda kufungwaje na Madagascar?
Sasa
Madagascar ni kisiwa kina watu 2000 tu. Wakenya wako wangapi?
shemeji, mbona umetoa na Morocco wakati yeye Morocco alimfunga akiwa pungufu?
Morocco ndio kama nilivyosema zali tu walilipata. Lile ni zali walipata, lakini Morocco kuifunga sisi ilikuwa ni bahati na ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu. Ile ndio timu namba 1 barani Afrika kwa national team. Kwa sisi tumefungwa na timu iliyo bora kabisa. Wala hata kuumia sisi hatuumii. Mimi siwadai wachezaji pamoja na mapungufu yao, walijitahidi kwa kiasi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nilikuwa najua tunafungwa hata goli 4 hata goli 5 ile siku, lakini kwa ubora wao, kwa kujituma na kwa kutusikiliza sisi wachezaji, wamekwenda kufungwa kimchezo, mistake waliokwenda kutumia, na kwa ubora wa Morocco wametuadhibu.
Ile siku ile.
Lakini Morocco hata kiprogram Morocco wako tofauti na sisi. Unanielewa? Hao waliokuja sio wanaokwenda kucheza
Michuano ya kimataifa.
nani AFCON. Waliokuja kwenye chani kwenye AFCON unaweza kumkuta wawili au mmoja au siwaone, kwa sababu wenzetu wanazalisha wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo wanakuwa wanajiandaa kwamba hao tutawatumia mwaka fulani, hao tutawatumia mwaka fulani tuna. Kwa hiyo wanakuwa na maandalizi ya kutosha. Fulani akiumia tunachukua fulani, fulani akiumia tunamchukua fulani. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri.
Fresh kabisa.
Lakini sisi timu yetu ndio ile ile.
Kauka nikuvae.
Kakanikivae. Mpaka walimu wamefikia mbali kwamba hata sabu yenyewe hataki kuweka tena. Kwa sababu hata sabu hawachukui. Unajua kuna kitu kimoja Karia atakuwa akiangalie sana. Ajaribu kutoa jambo moja katika awamu hii ya mwisho, ubinafsi. Kwamba watu wachaguliwe wachezaji kwa uwezo waliokuwa nao. Wasichaguliwe wachezaji kwa reference za watu walioko TFF, kwamba huyu ana mjomba wake pale, ana shemeji yake, ana nani tumchukue. Wanaacha wachezaji wenye uwezo ambao wanaweza kulitetea taifa. Kwa hiyo tufanye timu ya taifa ni ya watu wote. Isifate unasaba wa watu kwamba bana mimi na ndugu yangu sehemu fulani ambaye anaweza akasababisha nikateuliwa. Hii ndio imekwenda kutuangusha, kwa sababu ukiangalia wachezaji zaidi ya watu milioni 60 na kitu tupo Tanzania, hatuwezi kushindwa kupata wachezaji 50,000 ambao wako katika kwenye bora kwa Tanzania nzima.
Lakini shemeji, nani amepitishwa kwa reference kwani?
Ukitaka kuangalia mbona wachezaji wengi mpaka kwenye benchi ukiangalia wachezaji waliokuwepo ndo wale wale. Ndo wale wale. Leo unakwenda unamtoa, unakwenda kutoa mkabaji, unakwenda kuingiza beki namba 3. Ina maana kwenye benchi si una?
Hayupo ambaye anaweza kaingia kwenye mahitaji.
Hakuna, hakuna. Je, namba 6 wa Tanzania nzima yuko Kagoma peke yake?
Wewe mwenye ubora mkubwa ni Kagoma peke yake.
Ukiangalia hapo
Wakina nani?
wapo kwenye timu zetu. Kwani timu ziko mbili, Simba na Yanga peke yake? Timu zingine namba 6 wanacheza kina nani?
Wapo kwa hiyo.
Sasa wapo. Ni kwamba tu sisi bado ule ubinafsi upo wa kwamba kwa sababu tunataka kwenda kuonekana na ni mashindano ambayo makubwa ambayo yana zawadi nyingi, tunachukua ndugu zetu kwa ajili ya kwenda kujikimu maisha ndio basi. Lakini hatufanyi kufanya timu ya taifa kwa Watanzania wote kuchukua wachezaji wenye uwezo. Tukishafikia kusema kwamba Tanzania timu ya taifa ni ya watu wote, tuchukue wachezaji wenye uwezo, tutafika mbali.
Ujumbe wako wa mwisho.
Tunazalilika, tunakonda, hizo tarehe zifike haraka.
Mbona tayari leo tarehe 25 shemeji, bado siku hizi?
Nyingi sana. Sisi tunaona nyingi sana. Kwa misalaba iliyoonyeshwa tunaona bado. Watuonyeshe ndio ile tuone. Lakini pia naiamini Simba haiwezi kutuletea lonya lonya. Nina imani.
Kwani uko na mashaka?
Mimi nina imani. Nina imani kwamba tuko sawa sawa. Mungu atatulia wepesi. Tutakuwa na jezi bora.
Sawa shemeji.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Mimi nimemaliza naye, ila kikubwa ambacho amekisema nilichokikariri mimi ni kwamba ile jezi ya kijani ile
Msalaba tosha. Ule msalaba tosha. Hakuna shida.
na ile ya njano ile
Yenye tarehe ni kalenda.
nyayo mlikimbia
Ile kalenda. Ile ni kalenda. Sasa watu tukabandike majumbani. Mbona mweka tarehe moja tu?
wakikupa utabandika shemeji.
Alupe. Sianza kuchoma hata moto potea mbali. Utafanyaje? Yaani hiyo jamaa bana.
Acha tuangalie, acha wakae hivyo hivyo. Acha tusubirie na sisi.
Haya shemeji, kazi njema.
Tutakutana leo ni juma ngapi? Jumatatu, Jumanne, kesho 26, 27.
Leo Jumatatu.
Tutakutana 27.
Haya shemeji.
Haina shida.